E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aggrey. Aggrey bwana, siku ya zimepita kama siku mbili tatu, kuna video ambazo ziliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha akiwa anabatizwa, na kiukweli ilikuwa ni jambo ambalo watu wengi waliweza kushangazwa nalo kwa sababu ilikuwa ni ghafla, lakini watu wengi vile vile waliweza kumpongeza kwa kuokoka, unaona bwana, na kumpokea Mwenyezi Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Na kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa sasa, ni mwendelezo wa kile ambacho ameingia kwacho Aggrey na kuacha madhambi yake yote. Tunafahamu skendo tofauti tofauti ambayo yalikuwa kwa huyu jamaa, lakini kayaacha yote na ameamua kuokoka. Ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana wamekipenda. Kuna hii video hapa ambayo Aggrey inamuonesha akiwa amevaa nguo zake katika muonekano mzuri. Watu wanasema amepungua sana, amekonda by the way. Amekonda sana inavyoonekana, labda alikuwa anaumwa na vitu kama hivyo. Sasa labda kupitia kila ambacho kilikuwa kinamsibu kilichomfanya mpaka mwili wake umepungua namna hii, ndio kilichopelekea mpaka akaamua kuokoka. You never know. Ameshikilia Bible yake hapa katika muonekano fulani,
According to Sabbath, they say God is good. God is good all the time. Philemon Aggrey Nyika anampokea leo Bwana Yesu, amerudi kundini. Hakika huyu ni mwenyeji wetu, ni mzawa, sio kama mgeni jamani. Mungu amemtendea.
By the way,
Philemon, God is good all the time.
all the time.
Kwa hiyo hakuna shalom hapo.
Hapa mna shalom. Shalom ipo, ni salamu pia.
na huyu hapa akaja tu akasema kwamba Aggrey rasmi kaokoka, kakubali kumpokea Bwana awe mwokozi wa maisha yake. Huyu akaja akasema kwamba Biblia inasema mtu ambaye anafanya mapenzi kinyume na maumbile hatasamehewa kamwe. Anasema mwanetu moto na muhusu. Huyu akaja akasema kwamba dhambi isiyosameheka ni ya kumkufuru Roho Mtakatifu tu. Huwa mnasoma Biblia ipi hiyo? Aggrey kasamehewa na jina lake limeandikwa mbinguni, maana katubia uovu wake wote na ameacha. Yakasa pia kwamba Mathayo 12 mstari wa 31 na 30 hadi 32. Kwa sababu kwamba kama ni hivyo basi Mungu mnayemwabudu nyie ni tofauti na wetu. Mungu wetu sisi ukiomba toba ya dhati anakusamehe. Yakasa kwamba wewe mwenyewe moto na kuhusu, au wewe huna dhambi, au kwa sababu dhambi zenu hazifanani, au unafanya sirini. Anasema kwamba utachomwa vibaya sana wewe. Kwa sababu kwamba shikamoo Mungu mtu, ila sisi huku kwa Yesu tuna neema ya utakaso na tumeahidiwa kusafishwa na kuwa weupe kama theluji, hata kama dhambi zetu ni nyekundu kama damu. Pole Mungu mtu na walimwengu wako wa kisasi na roho mbaya. Kwa Yesu tunapepea tu. Anasema kwamba karibu na hongera mwaya. Yakasa kwamba hajaenda kwingine kamfata Yesu. Huu ni ushindi tosha kuwa Yesu ni Mwokozi. Huyu akaja akasema pia kwamba muda si mrefu soda kwamba soda itaisha gesi, wacha tusubiri. Yakasa kwamba hata wewe sio mkamilifu mwaya, kiwezekana tu muombee mwenzio na sio kumnenea mabaya. Yakasa pia kwamba kama wewe ni mtoto wa kiume ulipaswa useme alhamdulillah, sio kufurahi ama kutaka kusubiria kuona mwanaume mwenzako anapotea tena. Kwa sababu kwamba Mungu ni mwema. Yakasa kwamba shida kianza kutekenywa. Yakasa pia kwamba mbona kama amekonda sana. Mbona kama amekonda sana. Yakasa pia kwamba alikuwa anaumwa kwa mujibu wa Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba unamuona amekonda kwa sababu kavaa nguo zake halisi. Akivaa madera na kuwa mnene. Yote na yote, Yesu ni mwema sana tu. Hakika karibu sana kwenye wokovu. Yakasa pia kwamba kakonda kweli, mwili wake ni mkubwa huyu jamani. Maskini ila kapungua sana. Ila ise nimependa alivyochagua njia sahihi, maana duniani hapa tunapita tu.
Yakasema pia kwamba alikuwa anaumwa. Yakasema pia kwamba sana tu sema binadamu tunasahau. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Yakasema pia kwamba alikuwa anakimbia majukumu bure tu, anasema wenzake tupo tunakomaa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba kundi lipi anarudi. Yakasema pia kwamba kumbe mwana kabisa anza ku Haya bwana, kwanza kwamba anaona kama afya yake haiko sawa hivi, alikuwa anaumwa nini? Maana amepungua sana. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba lakini bado hajazoea, si unaona tumapozi bado tupo tupo. Kwa sababu kwamba boflo ni boflo tu, haliwezi kuwa sausage. Huyu akaja akasema sio maneno hayo kaka. Anasema kwamba Mungu husamehe dhambi zote, kwa yeye ndio kwamba Mungu husamehe dhambi zote. Anasema kwamba na yeye ndo anayemuonesha njia yeyote amtakaye. Anasema kwamba huyo ameitwa na Mungu, so futa kauli yako. Kwa sababu kwamba jamani, mmeanza kumposti mteja wangu. Yakasema kwamba huyu ni yupi jamani? Kwani mbona kama vile Aggrey yeye alikuwa ni kibonge. Kwa sababu kwamba ni yeye alikuwa anaumwa. Kwa sababu kwamba hapo sawa, nilitaka kuuliza pia sura imekuja na kupotea. Kwa sababu kwamba mpaka muumwe ndo mnakumbuka kuwa kuna Mungu. Anasema tuwe tunajitahidi sana kusali hata kidogo. Hongera sana lakini kwa sababu kwamba usiwapangie watu muda wa kumtafuta Mungu. Acha muhimu kamrudia Mungu inatosha. Huyu akaja akasema sawa. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba aozeshwe faster, aelekezwe na pa kuingiza. Ukuta hajui lolote huyo kuhusu chakula special. Kwa sababu kwamba jamani, Mungu amsaidie kubadilika mpaka kuongea pamoja na matendo. Kwa sababu kwamba pole sana Gray kwa miaka ya taabu na hongera sana kwa kuwa kijana mwema sasa. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwani watu ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja hawaabudu, hawaswali, hawana imani ya Mungu, anasema kwamba hawakatazwi kwenye nyumba ibada popote. Anasema kwamba pale kikubwa, je, ameacha tabia jinsia yake? Anasema kwani watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja hawaabudu, hawaswali, hawana imani ya Mungu, hawakatazwi kwenye nyumba yoyote ya ibada. Anasema kwamba kikubwa ameacha, kwamba kikubwa je, ameacha tabia ya mapenzi ya jinsia moja. Anasema kikubwa aokoke, aache tabia ya upinde. Anasema kwamba maana wapo wanaoabudu lakini pia ni upinde.